Yes, tumefika hapa katika kiwanda cha makaa ya mawe kwanza kuja kukagua miradi miwili. Mradi wa kwanza ukiwa ni mradi wa barabara inaitwa Landani Kiwila ambayo ina urefu wa kilomita takriban 5. Mradi ambao ni muhimu sana kwa ajili ya mwendelezo na kufufua, kuhakikisha kwamba mradi huu wa makaa ya mawe hapa Kiwila unafanya kazi vizuri. Sasa barabara ile inasaidia kutoa raw material kutoka kwenye mgodi kule kuleta kiwandani. Kabla ya barabara ile kujengwa kwa kiwango hicho ambacho imejengwa, ambapo serikali imetoa takriban bilioni 6 kwa ajili ya kujenga hasa maeneo yale ambayo yalikuwa ni maeneo korofi. Daraja kubwa pale limejengwa, lakini zimejengwa caravans kadhaa pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sasa barabara inapitika muda wote. Kipindi hiki cha mvua maana yake ilikuwa ni kwamba hakuna gari ambayo ingeweza kupita kule kwa ajili ya kuchukua raw material. Maana yake kiwanda kinasimama kinasubiri mvua iishe ndio kazi iweze kuendelea. Lakini kwa sasa kwa sababu Mheshimiwa Rais ametoa fedha hizo takriban bilioni 6, maana yake barabara inapitika muda wote. Maana yake uzalishaji hapo unaendelea kuongezeka, uzalishaji wa makaa mawe kwa pande zote. Lakini sasa tunakuja kukagua kiwanda hiki ambacho kinatengeneza mkaa ambao ni rafiki kwa mazingira kwa ajili ya kupikia, kwa ajili ya nishati safi kwa kupikia majumbani. Kwa kweli napongeza sana shirika la madini la Tanzania STAMICO kwa kuanzisha kiwanda hiki, na kwa kweli kimeanza uzalishaji. Na sisi kazi yetu kama viongozi wa mkoa tutahakikisha kwamba tunapeleka salamu hizi kwenye taasisi zote, wananchi wafikiwe na taarifa hii, ili kusudi badala ya kuendelea kuteketeza misitu, basi tutumie mkaa huu ambao ni rafiki kwa mazingira na mkaa ambao kwa kweli ni bora, ambao unatumika na unakaa muda mrefu kwa ajili ya kuwasaidia sasa wananchi. Kwa nasema kwamba nishati mbadala, nishati mbadala, gesi zimetolewa, lakini sasa tumekwenda kwenye level ya mkaa. Mimi niwaombe sana wale mawakala ambao wanauza mkaa wa miti katika mkoa wetu wa Songwe, basi tuwakaribishe hapa STAMICO Kiwila hapa waweze kufika ili waweze kupata mikataba na wenzetu wa STAMICO ili waweze kupata mkaa wakawauzia wananchi kule. Mkaa huu unaweza ukauza kama wanasema ni kwa tani moja, lakini ukitaka kununua tani moja unanunua. Ukifika hapa kiwandani tani moja utanunua. Ukitaka kununua kilo 200 utanunua. Ukitaka kununua kilo 50 utanunua. Ukitaka kununua hata kilo 2, kilo 5 ukitaka kununua unanunua, kwa sababu wameweka kwenye packages ambazo zitawasaidia kuwafikia wananchi. Hata yule ambaye anataka kununua nusu kilo anaweza akanunua. Lakini bado tunaendelea kusisitiza mawakala mbalimbali ili waweze kupatikana mawakala kuwarahisishia wananchi huduma kwenye maeneo yao, kwa sababu tukisema wananchi wote watafika kiwandani sio kweli, kwa sababu hata miundombinu kuja kufika huku na umbali inakuwa ni changamoto. Lakini tunahamasisha sasa papatikane mawakala kwenye kila wilaya, kwenye kila ikiwezekana kata, kila kijiji, iwe ni rahisi mkaa ule kuwafikia wananchi. Na hii kwa kweli itakuwa ni mkombozi mkubwa wa misitu yetu katika mkoa wetu wa Songwe. Kwa hiyo tunapongeza shirika, lakini tunaendelea kuhamasisha sasa wananchi kukamata hii fursa. Kwa wale wanaofanya biashara ya nani ya mkaa, basi hii ni fursa. Lakini kwa sisi ambao tunatumia sasa katika kupika, basi na yenyewe ni fursa kwetu sisi katika kuhakikisha kwamba tunatumia. Ni mkaa mzuri, ni mkaa mzuri, tumeuona jinsi ambavyo wanafanya demonstration pale. Na unaweza ukapikia tu hata katika majiko yale ya kawaida.
Naitwa Mhandisi Peter Maha, ni mratibu wa mradi wa makaa mawe Kiwila Kabulo. Shirika la Madini la Taifa STAMICO kama lilivyokuwa limetangaza hapo awali kwamba tu katika utengenezaji wa kiwanda kwa ajili ya kutengeneza mkaa mbadala, yani Rafiki Briquettes, kwa ajili ya matumizi ya nishati majumbani, mahotelini au kwenye jumuiya ambazo zinatumia kwa ajili ya kupika vyakula. Kwa hiyo kiwanda hichi tayari kama nilivyosema mwanzo, tayari kiwanda kama kinavyoonekana nyuma yangu tayari kimeshaanza kazi, tumeanza kuzalisha makaa mawe na tayari tumeanza kuhudumia wateja mbalimbali wakubwa na wadogo kama magereza, tayari tumeshaanza kuwahudumia. Makaa haya mawe tayari yanapatikana hapa katika mkoa wetu huu wa Songwe, wilaya ya Ileje. Kwa hiyo wateja mbalimbali ambao walikuwa wanasubiria makaa mawe, basi tunawakaribisha. Na kimsingi kama tulivyowaeleza mwanzo, makaa haya ni rafiki, unaweza ukayatumia kwenye jiko lako tu la nyumbani la kawaida, lakini vile vile mashule, vile vile majiko yao ambayo wanayatumia, makaa haya yanafaa. Na wanaotaka kuboresha, kuna majiko mengine ukipenda tunaweza tukakupatia kwa ajili ya kutumia katika kupika majumbani. Lakini tunawahimiza kama Matangazo ya serikali yalivyotangazwa kwamba kuanzia mwaka huu matumizi ya kuni hayaruhusiwi. Sasa tutunze mazingira kwa kuanza kutumia nishati hii ambayo Shirika la Madini la Taifa STAMICO linazalisha, Rafiki Briquettes.
59 ni za changarawe na kilomita 364.46 ni za udongo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu unajumuisha barabara ya Landani Kiwila yenye urefu wa kilomita 5 iliyopo kwenye kata ya Ikinga na inaunganisha barabara kuu, of hapa ni barabara ya mkoa ya wakala wa barabara Tanzania TANROADS inaanzia Isongole mkoani Songwe wilayani Ileje kwenda Kasumulu katika wilaya ya Kyela mkoa wa Mbeya. Barabara hii inaunganisha kijiji cha Ikinga, eneo linalochimbwa makaa ya mawe yaani mlima Kaburo, na kijiji cha Kapeta, eneo ambayo kiwanda cha STAMICO kimejengwa na ambapo makaa ya mawe yaliyochimbwa huchakatwa na kuuzwa kwa wateja. Mapokezi ya fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia bajeti ya mwaka 22/23 barabara hii ilitengewa jumla ya shilingi bilioni 6 kutoka chanzo cha tozo ya mafuta. Mradi huu umetekelezwa na mkandarasi Ira General Enterprises Company wakiungana na Global Link General Contractors Limited wa SLP 1365 Mbeya wenye thamani ya shilingi bilioni 5.752 bila VAT. Mheshimiwa Mwenyekiti, uchaguzi wa mradi huu ulizingatia mpango mkakati wa kuongeza uzalishaji wa makaa ya mawe katika kiwanda cha STAMICO pamoja na mpango wa kurahisisha mawasiliano kwa wananchi wa kijiji cha Ikinga na Kapeta. Malengo ya mradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, malengo ya mradi huu ni kuboresha barabara inayounganisha kati ya eneo la mgodi wa makaa ya mawe na kiwanda cha STAMICO, kutoa fursa ya kiuchumi kwa jamii zinazoishi maeneo ya pembezoni mwa mradi na pia kuondoa adha ya usafiri hasa kipindi cha mvua. Kazi zilizofanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika awamu ya kwanza wakala wa barabara vijiji na vijijini TARURA mkoa wa Songwe ulianza ujenzi wa barabara ya Landani Kiwila yenye urefu wa kilomita 5 kwa kufanya shughuli zifuatazo. Kwanza ni kufungua na kujenga barabara yenye urefu kilomita 5 kwa kiwango cha changarawe. Pili, kujenga safu 16 za karavati, yani pipe karavati, na tatu, kujenga safu sita za box karavati na kujenga daraja la zege lenye urefu wa kilomita wa mita 40 hapa tuliposimama. Hatua za utekelezaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka sasa utekelezaji wa mradi huu kwa awamu ya kwanza umefikia 100%. Kwa sasa mradi upo katika kipindi cha matazamio na unatumika. Malipo yaliyofanyika ni jumla ya shilingi bilioni 5.359. Hitimisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutuletea fedha hizo ambazo zimeboresha usafiri kwa wananchi na kuwarahisishia kufanya shughuli mbalimbali. Tunakukaribisha kukagua na tupo tayari kupokea maelekezo. Naomba kuwakilisha.